Za jioni. Unajua nini? Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo wanaokota chakula. Umeona hivi saizi ndo nimewekea chakula. Unaona ambapo wameokota chakula, yani wameokota chakula chote. Hakuna chakula ambacho wameacha chini. Wewe angalia vizuri. Ni kinyesi tu hapa ndo kinaonekana. Kesho asubuhi tutatoa haya magazeti, tutawekea hatuwawekei tena magazeti. Na haya tuliweka mara moja tu, hatuweki tena. Nitaka tu nikuonyeshe kwamba tunalishia madishi, na hivi ndio mimi napenda kwa sababu wakila hivi wanakula wengi. Unaona wale wamekula tayari wameshatoka. Wote wanakula, lakini ukiweka vidudu vile vya chakula vya duara kama hivi wanazunguka hawatoshei. Utaweka vibasha 10 kwa vifaranga 100. Mimi ndio maana naamua kutumia madishi haya mabeseni. Haya mabeseni mimi ninayo manne. Kwa hiyo nikishatumia haya mabeseni wanakula hivi. Nimeweka hapa saizi chakula hiki. Si unaona hata chini hawamwagi. Waliopanchwa hawamwagi, wanakula wanasikia njaa. Kikitokea kimemwagika chini, wewe kikisha chakula hicho wakaushie. Wakaushie. Mimi toka nilipowekea chakula jana, asubuhi nimekuja nimeangalia, nimeona chakula kingi wamekimwaga mwaga chini na kikabaki kidogo kwenye mabeseni. Nikawaacha, mimi nikawapotezea kabisa. Nimewawekea tu dawa, nikawapotezea kabisa. Sasa walipomaliza kuokota cha chini, walipomaliza kula cha kwenye beseni, wameanza kulia. Yaani utawasikia wanalia, hawatulii. Wakishiba hawa huwezi kujua kama ndani kuna kuku. Wakishiba huwezi kujua kama huko ndani kuna kuku, nataka nikwambie. Lakini wasiposhiba, njaa ikiuma, wanalia hata hivi vidogo vinalia hivi kama vimjusi. Huwezi ukakaa ukatulia. So sasa hivi nimewapa chakula hiki. Hiyo ni mpaka kesho. Na maji yao nimewawekea dawa kwa sababu kuku huwezi kumzuia kula kinyesi. Huwezi kumzuia kula kinyesi. Kama kulala analala kwenye kinyesi chake, sasa atakosaje kinyesi kula? Kwa hivi dawa zile ndo zinasaidia wao kuwaepusha na magonjwa. Na nataka nikwambie hapa hakuna kifo. Hawa watafika wote sokoni, hakuna kifo. Me I'm telling you. Hapa hakuna kifo kabisa. Kwa hiyo nitaka tu nikuonyeshe beseni jinsi ambavyo zinatusaidia. Unaona hapa? Hapa zaidi ya 40 wapo kwenye beseni. Sasa hawa hapa wote hawa 50. Wale pale wote wale 50. Tayari 100. Ningeweka beseni la tatu wangechezea chakula. Siweki beseni la tatu. Na waachia hivi hivi. Watakula na haya haya mpaka mwisho. Wakishafika kwenye wiki 4 ndio nitawaongezea mabeseni mawili. Wiki 4 3. Kwa sababu watakuwa wakubwa ndio nitawaongezea mabeseni mawili yaliyobaki. Lakini for now watatumia tena. Leo nimewaonea huruma. Mimi nawawekeaga beseni moja tu. Leo nimewaonea huruma kwa sababu kuna mvua sana, kuna baridi sana. Kwa hiyo wacha wale tu, at least chakula tuwatie nguvu, tuwasaidie, maana huu ni wanga, uwaletee hata joto mwilini. Naona wapenzi wangu, hivyo tu. Yaani hivyo tu. Wanakula bila wasiwasi. Haya maji nimeweka asubuhi, nitabadilisha kesho asubuhi. Nawaachia maji masaa 24 kwa sababu hii ni dawa, siwezi kumwaga, ni hasara. Wape maji masaa 24 ndio unabadilisha. Kwa sababu ukiweka leo asubuhi mpaka kesho asubuhi ndio hicho chombo ukigusa utaona kinateleza. Lakini ukisema uweke leo asubuhi, jioni umwage uwawekee nyingine, wewe una hela ya kununua dawa kila siku. Kwani kachafua nani hayo maji? Si unaweza ukayaona maji haya bado masafi kabisa, unayaona? Na ni mengi. Kwa hiyo mpaka kesho asubuhi ndio tunawawekea tena. 24 hours, after 24 hours ndio unawawekea maji. Hivyo yani. Unaona wengi wameshakula kula, wametoka sasa, wameenda zao huko. Na hapo watapungua wote hao. Wote watapungua. Wataacha vyombo tu. Wengine watabaki kulala humo humo. Si unaona wanaanza kutoka mmoja mmoja. Anakula akitosheka anaenda kunywa maji. Akitoka kunywa maji anatafuta pa kupumzika. Unaona wale wanapumzika kule. Wote hawa baadaye utakuta wamejipanga mstari, utafikiri wapo kwenye foleni wanataka kupokea namba. Hivyo tu. Sio ngumu sana wala sio dini sana. Hivyo tu. Na wanaenda vizuri. Si unaona wengine wamekaa tu, wengine wamelala tu, wala hawali, wamelala tu, yani wameshashiba. Na uone chakula sasa. Si unaona chakula hiki? Wewe unaona kinachafuka? Wewe unaona kina uchafu hiki chakula?
Unapoendelea kuangalia, naomba tu usisahau kusubscribe mpenzi wangu, kwa sababu nakupenda sana. Team Kadala, Mungu awabariki, Mungu awatunze sana. Asante kwa kusubscribe channel yetu. Asante kwa kufika viewers, subscribers 3000. Tuendelee, tuendelee Team Kadala. Mimi I trust you, ninawaamini sana, ninawaaminia yani. Na bila nyinyi wala nisingefika hapo. So tuendelee kuwakaribisha wenzetu, tuendelee kuhamasisha na tuendelee pia kushare hizo video. Wewe kama una swali uliza, nitakuja nalo hapo, nitakuelekeza kwa vile ninaelewa, nitakuelekeza. Unaona bwana, umeona wale kule wamelala wale, wameshapumzika, wameshiba. Usiku kucha wanakula hawa, tai inalala. Usiku kucha wanakula. Wakifika wiki 3 ndio mimi nawapa mchana tu. Usiku kucha wanakula hawa. Unaona? Wewe kagua hiki chakula. Wewe unaona chakula hiki kina uchafu? Na ndo walijaa humo, wamekula wametoka. Wanaenda kunywa huko mbele ya safari. Na wenyewe wana akili zao. Unaona saizi wanatawanyika. Mdogo mdogo wanatawanyika, mdogo mdogo wataenda kulala pale. Baadaye tutawaletea moto. Mimi nawapenda sana. Unaona wengine wamejaa kula na kunywa maji, baada ya kula waenda kupumzika. Baada ya hapo kila mtu atakuja kwa muda wake kula. Mimi nawapenda sana jamani, Mungu awabariki, Mungu awatunze. Tunaendelea. Leo siko vizuri sana. Ninasikia allergy na allergy fulani hivi. Ni kila mafuta ya kupikia ambayo yamechanganywa. Kwa mfano mimi sili kabisa mafuta mengine aina yote zaidi ya alizeti. Lakini alizeti kisha changanywa na kitu kingine, mimi navimba kabisa nikila. Kwa hiyo jana nimeleta mafuta mapya. Sina imani sana na haya mafuta, manake nimelala tu asubuhi nimeamka nimekuta uso umevimba, macho yamevimba, pua imevimba. Kwa hiyo nina allergy ya hivyo. Hata nyama ya ng'ombe pia nina allergy nayo pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nikishapata tu seti hizi ni moja ile, kila kitu kinakaa sawa. Uvimbe wote unapotea na ninakuwa kwenye hali nzuri. Sijali, nawapenda sana. Mungu awabariki, Mungu awatunze na familia zenu. Zungumza na watoto. Zungumza na watoto wako pale nyumbani. Zungumza na watoto wa kike, zungumza na watoto wa kiume. Mungu akutunzeni sana sana sana. Me, I love you. Ciao.